Huyu hapa msichana ambaye sio anajiringia, anaringia rangi yake vizuri, yani very nice skin.
Asante.
Au nimejishaua kujiongeza ongeza
Sina hata la kusema, lakini kweli tunamshukuru Mungu. Skin ni nzuri, rangi ni nzuri, alhamdulillah.
hivi mimi of course jambo ni moja tu ambalo nilikuwa nimetaka kupiga story na wewe kuhusiana na wengi, lakini tutapiga story kuhusiana na wengi. Nini ambacho kinakuvutia wewe mwenyewe binafsi kwenye mwili wako?
Macho.
Macho yako eh?
Yes.
Lazima ujiangalie angalie.
Kwamba tupo jamani, amevimba yapo yapo.
Umeamka?
Au tupo yani kuna nini, kuna hitilafu hivyo.
Mimi Mars, umejifunzia wapi mchezo wa yoga?
Ni mazoezi tu yale ambayo yanasaidia kunyoosha viungo vya mwili, kustretch, na pia zinanipa utulivu wa akili. Ukiwa unafanya yoga unasikia kama mwili unakuwa mwepesi na kama kuna uzito unakuwa umepungua, una feel refreshed, unajua. So kuanzia zamani nilikuwa nafanyaga yoga, ni kwa sababu tu nimeamua tu kuonyesha wananchi kwamba
Mimi ni mbaya.
naweza, nimo.
Yaani mtu asijichanganye.
Usifanye hivyo.
Ya karate changanya na changanya na.
Unajua shasha. Hivyo mambo kama
Kwa ni mzuri kabisa, unaweza kushindana na mtu.
kabisa, kwa nini siwezi?
Na umeshawahi kushiriki shindano lolote au ushapata invite?
Mimi sipendi mashindano kusema ukweli.
Na hata muziki ufanye kimashindano. Relax.
Kwa kweli. Mashindano yanaleta ugonjwa wa moyo mwenzangu. Hapana, siwezi. Na roho ndogo sana.
Mimi Mars, umekuwa ni mtu ambaye unakaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma. Kwenye kile kipindi huwa unafanyaga nini?
Huwa kipindi hicho nakuta nafanya kazi zingine sana sana kwenye kuigiza. Kama mwaka jana nilikuwa nafanya kuigiza series ya Jua Kali, na mwaka wa nyuma ya hapo nilikuwa nafanya ile movie ya You Again. Kwa hiyo ukiona nipo kimya kwenye mziki ni kwamba nafanya sekta za uigizaji. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unahisi kwenye bongo hakiko sawa, Bongo Flava, na unatamani kiwe na mabadiliko kuanzia kwenu mashabiki na serikali?
Viko vingi, lakini kikubwa naweza nikasema ni haki ya wasanii. Sana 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 kwenye kifedha.
Unaweza kunifafanulia kidogo kwa mtu ambaye hajaelewa?
Nachoweza kusema ni kama unajua kwa wenzetu huko wanakuwa mzunguko wa pesa, ndio maana wanaweza kupata pesa nyingi sana, wanafanikiwa haraka kifedha. Ni kwa sababu kila kitu kinachohusiana na mziki wao, popote, sehemu yoyote, eneo lolote, ikichezwa ule mziki, ukisikika ule mziki, ukitumika ule mziki, pesa inaingia, yule mtu analipwa. Huku kwetu tumezoea tu kishikaji shikaji tu, imechezwa tu kwenye redio, fresh chase mwanangu, asante support nini, unajua, lakini ingefaa tuwe tunalipwa kwa kila airplay. Hivyo ndo nachomaanisha.
Maandalizi ya ndoa yako ikoje?
Ndoa ipi? Ndoa ipi? Ndoa ipi?
Hauna mpango wa kuolewa?
Sijajua huo mpango bado mpaka apatikane muhusika.
Unatamani kumpata mhusika wa design gani? Wewe mwanaume ambaye unampenda yani, ni wa design gani?
Mweusi.
Mimi hapa mweusi, twende. Okay, serious talk.
Awi. Mweusi, mcha Mungu, mtu ambaye anamthamini mwanamke na kumpenda na kumheshimu na kumsupport, na mtu anaweza kumspoil mwanamke, unajua, sio lazima mpaka mwanamke aombe, sio mpaka mwanamke aseme. Yaani mtu ambaye kichwani kwake kajiongeza kwamba leo mpenzi wangu nitamfanyia 1 2 3 au kesho nitafanya hivi, sio mpaka asubiri sijui Valentine au birthday au nini. Yaani mwanaume anayejiongeza, because ukijiongeza hivyo hata mimi nakuwa na motisha wa kujiongeza na mimi na penzi linazidi kukolea. So yes.
Bwana, wanaume weusi msinisumbue sana kwa sababu mnaamini ndo nina namba ya Mimi Mars. Ana Instagram yake na YouTube channel yake ambayo unaweza pia ukamtafuta huko mkafanya mazungumzo, ambayo Instagram ni
Mimi underscore Mars 11.
YouTube.
Mimi Mars.
Wanaume weusi kama unawaona hivi. Na ushampata mwanaume design hiyo?
Bado.
Bado unahangaika kumtafuta.
Sihangaiki, akija atakuja.
Uko single?
Kwa sasa hivi ndio.
Hivi ikatokea bahati mbaya au ikatokea bahati nzuri, umeamka asubuhi ukakutana na message ya Rotimi inasema kiukweli Mimi Mars na kuhitaji wewe,
Jamani, haiwezi kuja kuwa.
ndio ikatokea,
Subhanallah.
utachokifanya ni nini?
Nita screenshot nimtumie Vanessa, nitafanya nini tena? Nasubiria nini?
Natuma kwa mhusika, oya vipi huko? Ah, simple bwana, niache.
Na dada akisema bwana, maisha ya Dar es Salaam hajapenda uendelee kuishi, uende ukahamie Marekani.
Hiyo ni swala lake la kila siku, lakini mimi siwezi tu kunyanyuka na kuondoka. Bado nina kazi kubwa sana ya kufanya hapa, na sidhani kama ningependa kwenda kuishi Marekani, labda kwenda kutembea ile, unajua vacation kidogo, wiki mbili, mwezi basi, lakini kusema kuishi, hapana, sitoweza. Nilishaenda alafu nilikuwa natamani tu siku ya kurudi Bongo.
Swali langu la mwisho Mimi Mars, kuna wasanii wengi sana wa kike ambao wanafanya vizuri. Mimi naomba nikupe nafasi moja tu ya kumzungumzia Mwasiti ambaye ni dada wa THT. Wewe binafsi yako unamzungumziaje?
Black Butterfly, kipepeo mweusi. Nampenda sana Mwasiti. Ni mtu ambaye nimekuwa nikimsikiliza mziki wake na upenda, lakini pia tumeweza kujenga ukaribu pale tulipokuwa tunakutana kwenye tamasha mbalimbali ambazo tunaitwa za serikali. Tukaweza tunaongea, akawa ananipa story, ananifundisha, unajua kwa mpaka kukatokea kale ka urafiki fulani ambao tunaweza tukakaa tunatumiana message, tukakaa, tukaongea, tukachill. Lakini ni mtu ambaye naweza kusema ni mfano mzuri sana kwenye jamii, haswa hasa kwa wanawake ambao wamekuwepo kwenye game muda mrefu sana. Hana skendo, ni mtu ambaye anajielewa, ana mziki mzuri, hana papara kwenye mziki, hana ile kupata pressure za watu kwamba mziki trend unaenda hivi. Yeye anatoa mziki anaupenda na anaujua ni mziki ambao utakaa na utalast. So na hata mpaka leo ukisikia ngoma zake zikiwa zinachezwa za TBT ni ngoma ambazo bado zina hit, ambazo ni nzuri. So nampa hongera sana Mwasiti, anatisha sana.
Kwa nini umeamua kuita Wenge ngoma yako?
Nadhani wengi ndio lilibeba uzito wa message nzima ya hiyo nyimbo, because watu wakiwaga wapo single au wapo kwenye mahusiano ambao hawana uhakika nao wanakuwa na wengi sana. So wengi linakuwaga linatulia au linaisha pale wanapokutana na mtu ambao wanaona sasa, ehe, hapa mimi sasa ndo nimefika. So yeah, ndo
Na ile wenge ni ile wenge ya kutulia au wenge ya mapepe?
inategemea sasa, mapepe yanaweza kameisha kutulia, lakini kwenye hii hapa nadhani ni ya kutulia. Unajua kuna ile ukisema aisee, mimi nikimpata ukaka yani natulia, au mimi nikimpata udada natulia, kwa ndo hivyo.
Wimbo umewimba wewe, lakini pia kuna kuwaga na shairi fulani ambalo wewe mwenyewe unalipenda sana. Hebu litamke, usiliimbe, litamke kwa vile ambavyo imeandikwa. Mstari ambao wewe unaukubali kwenye Wenge.
Najua hawapendi wakituona tuna furaha.
Tushazoea kusikia kelele kelele mara JMA Road, si Malio, si nani nani nani. Watu ni wengi sana ambao wanachora chora vitu. Hiyo ameandika nani?
Young Lunya.
Ni ngoma yake ngapi kuandikia?
Siwezi kuhesabu, zipo nyingi ambazo hazijatoka, ambazo zinakuja, lakini so far ambazo zimeachiwa, Sitamani, Kodo, Una, Wenge, Dede, tano, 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 yes.
Mario ameandika ngapi?
Mbili. Amechangia kwenye Una na amechangia kwenye na ameandika Haina Maana.
Kuna kitu gani hatukijui kwenye hiyo Wenge kuanzia audio mpaka video? Wewe ndio mhusika.
Wenge kidogo imekuwa na changamoto kwanza kabisa kwa sababu tumesample kitu kidogo kutoka kwenye Kilimanjaro Band Wananjenje. So process za kuongea nao, kusaini mikataba kwa ajili ya wao kutupa ruhusa, unajua kwenda COSOTA, yani imekuwa ni process ndefu, sijai kuwa na process kama hii katika safari yangu ya mziki. So hiyo ilikuwa ina gharama kidogo, lakini pia nadhani studio session Stukizi pia, na kwa Liza ilikuwa mara ya kwanza kumpelekea Liza kunimixia ngoma pia. Kwa hiyo gharama zilikuwa ni nyingi tofauti na zile ambazo nimezoea katika kutengeneza nyimbo zangu za kila siku, kwa sababu nimekutana na watu wapya na vitu vingine tofauti ambavyo vilikuwa vinahitaji gharama mbalimbali.